Angalia rotation aliyoifanya kwenye wide space. Leo alikuwa hachezi kama side number 10, alikuwa anacheza kama mshambuliaji anatokea pembeni. Alikuwa ni winga mwongo ambaye alikuwa anafanya rotation kutoka kulia kuja kushoto, na hata goli alilopata limetoka eneo la kushoto mwa uwanja. Maana yake alikuwa anatumia flanks, wide space ya kushoto kuzalisha nafasi na kutengeneza na kupata nafasi ya kufunga. Maana yake huyo ndio mchezaji ambaye amekuwa bora leo, ambao mimi mwenyewe nimemappreciate kwamba yes, he deserve kuwa man of the match kwa sababu ya sema tu leo tumecheza vizuri isipokuwa Yanga Afrika kilichobeba kwanza ni kuwa na kikosi kile kile kwa asilimia zaidi ya 80. Ina maana ile exposure, experience, pressure ya mchezo kwao ilikuwa sio kubwa kuliko sisi ambako asilimia 80 ya kikosi ni kipya. Kwa hiyo ile pressure, experience, exposure ilikuwa kwetu haipo, ndio maana unaona hata deliverance haikuwa bora kiasi hicho. Nabi Kamara ukimwangalia kwenye Simba Day alivyofanya deliverance kubwa, leo ukimwangalia tofauti. Dabi na pressure yake, unaona Dabi na pressure yake, ndio maana unaona leo hakuweza kuwa bora sana. Kwa hiyo kimi nakubali tumefungwa na Yanga. Sisi tuna timu nzuri ambayo inahitaji muda, tupe nafasi, tupate good chemistry. Angalia alipoingia Selemani Mwalimu, alijitahidi kuonesha kitu kwamba ana kitu cha kufanya kwenye eneo la mbele, lakini hakuwa na partner ambaye anaweza kucheza nao ambayo inaweza kumpa assistance au usaidizi wa yeye kufanya vizuri. Kwa hiyo kama tunapata wachezaji wa design hiyo baada ya kujuana sana msimu wa ligi kuu na mechi 30, maana yake tutakuwa tuko bora zaidi. Yanga hawezi kaamua kwamba si kuwa bora au kutokuwa bora. Maana yake hili dabi tujipange na msimu huu.
Swali la mwisho, Fadlu Davids anaendelea kutosha kwenye benchi la ufundi la Simba?
Anatosha kabisa Fadlu Davids, anatosha kabisa Fadlu Davids. Ni kocha mzuri tumeona. Yaani leo ambacho Yanga Afrika ambacho ametushinda, kwanza ni experience ya wachezaji wengi wazuri ambao amekuwa nao kwa msimu uliopita, ni kikosi kile kile. Ndio maana first half hajaanzisha mchezaji mgeni hata huyu hata mmoja, na maana wale wale waliokuwa nao ndio wameanza, umeelewa? Kwa hiyo hiyo imembeba kwa uzoefu wa dabi. Sisi ukiangalia asilimia 80 ni wachezaji wapya ambao wanahitaji muda kujuana, wanahitaji muda kuizoea dabi, pressure, atmosphere ya uwanja jinsi ilivyo na vitu kama hivyo. Ndio ambako wamepata advantage hiyo. Kingine, wana wachezaji wa kuamua mechi kama Pacome. Leo amekuwa bora, ameweza kuiamua mechi ingawa goli ambalo amefunga lilikuwa ni offside position, goli ambalo mimi kama ningekuwa ni referee wa mchezo ningepuliza nikasema ni offside, lakini tumenyima penalty mbili za wazi. Penalty ya Mudathir Yahya ameshika mkono, ameshika kwenye box, referee Arajiga amepeta. Penalty ya Shomari Kapombe kafanywa madhambi kwenye box, referee Arajiga baadaye ya kutoa penalty akatoa kadi ya njano. Maana yake maamuzi mengi ya leo ya Arajiga hayakuwa mazuri, ingawa amechezesha vizuri. Kwa hiyo tuwapongeze Yanga, wameshinda, wamedeserve. Tujipange msimu bado na mechi nyingi, tuangalie ligi kuu tutafanyaje.
Dokta, umefungwa mara 6 mfululizo.
Kabisa sikatai, ni mara sita. Sikatai, ni mara sita.
Tafsiri yake kwamba Yanga ni bora kuliko wewe.
Amekuwa bora kama ametufunga mara sita, mara yake amekuwa bora zaidi yetu sisi. Ndio maana tumefungwa, tunakubali. Ndio maana sasa kuna mengi ya kujisahihisha kwenye uwanja, kuanzia kwenye benchi la ufundi, kuanzia uwanjani, tactical approach ya mwalimu, technically kujua namna gani ambavyo tunaweza tukafanya comeback kurudi kuwa bora zaidi. Tuna michezo miwili na Yanga Afrika. Kwenye ligi kuu Tanzania bara kuna mechi 30, lakini pia kwenye FA ya Azam Federation Cup inawezekana pia kukutana na Yanga Afrika. Kwa hiki kitu tunachokiona leo iwe ni fundisho, ili tuende kwenye training ground tukaangalie wapi tumekosea tuweze kurekebisha, na tukija tuje kuwa bora zaidi.
Kawaida ndo mpira wa miguu baba, ndo mpira wa miguu naweza nikasema, na ndo marefali wetu hao. Kwa hiyo mechi ilikuwa nzuri na ngumu kama unavyoona. Katokeza mtani tena kwa mara nyingine, kachukua ngao ya jamii. Hatuna cha kulalamika. Tuangalie kimataifa zaidi Simba Sports ambako jicho letu linaangalia kwa jicho kubwa zaidi kimataifa, na mimi tutafanya vizuri zaidi. Timu tunayo. Mwana Simba yote asitokee wa kwanza kulalamika kuhusu timu. Timu iko vizuri bila shaka. Tuliona kwenye Bonanza, lakini pia tumeona leo kwenye mechi ngumu ya mtani wetu Yanga Afrika na sisi Simba. Kwa hiyo binafsi naona timu iko vizuri na tutafika mbali kimataifa pasipo na shaka. Tunajua mpira wetu wa kibongo, marefali wetu wa kibongo tunajua. Kwa hiyo no doubt asitokee mshabiki wetu wa Simba kumlaumu kiongozi yoyote kwenye mechi ya leo. Viongozi tuwaache kwenye mechi ya leo na tusiwaguse kwa namna moja au nyingine. Kikubwa tuwapongeze wachezaji wetu, hakuna aliyeumia. Kesho kutwa tunaenda kimataifa bila shaka, pasipo na wasiwasi tutafanya vizuri kimataifa.
Umefungwa na timu bora, unakubali?
Sawa, nakubali. Nakubali.
Kwamba Yanga ni bora kuliko Simba.
Kwa mechi moja, kwa mechi moja kaka.
Sasa kufunga mara 6?
Sawa, mara sita.
Yanga timu bora na Simba timu bora, na mpira una matokeo matatu, kuna kufungwa, kuna kusare na kuna kushinda. Kwa hiyo wenzetu wameshinda, no doubt. Tunaangalia maisha mengine ya leo, tumemaliza. Kinyago Tabata, sitamlaumu yoyote, sitamlaumu mchezaji wala sitamlaumu kiongozi kwenye mechi ya leo. Naamini niwapongeze wachezaji wamepambana, pasipo na shaka tunaenda kujiandaa vizuri kimataifa kesho kutwa tu.
Mzee unasema imekuma, imekuma nini? Wamepiga kwenye kichwa.
Yes, wametupiga.
Wamepiga kwenye kichwa.
Wametufunga.
Wamefungwa, wamekupiga kwenye kichwa.
Wametufunga, hawajapiga kwenye kichwa.
Hawajapiga kwenye kichwa. Kiukweli nini?
Yaani ukweli kwamba inauma kwa sababu gani? Hii mechi ilikuwa ya kwetu. Sisi ndio tumeikamata kila idara. Lakini tatizo limekuwa kuingiza goli kwenye wavu. Mimi naona tu wana Simba watulie, wasianze makelele makelele ya nini nini. Sawa? Tutulie, timu ipo. Timu inaonekana kabisa hii ni timu. Ila matokeo ndio yamekuwa mabaya leo. Na yanakuwa mabaya kwa sababu gani? Tunafungwa na Yanga si mara ya 6 sasa hivi. Hii naona itatuchanganya watu wengi, hawache ku kelele kelele. Ila timu ipo, timu ipo, timu inaonekana.
Umesema imekuma, imekuma kufungwa mara 6, imekuma kufungwa na Yanga leo.
Kufungwa mara 6. Kufungwa na Yanga sio issue. Sawa? Kufungwa na Yanga mara 6 alafu kufungwa kwenye mechi ambayo tulionekana kwamba sisi ndio tuna uwezo wa kushinda. Nafasi tumetengeneza nyingi, lakini tatizo lilikuwa ni hiyo pressure nafikiri ya wachezaji kwamba wanataka waonyeshe jambo fulani ambalo ni ngumu sana kwenye pressure, mechi ya pressure. Wangekuwa labda wametulia zaidi, pressure hawana, labda wangepata goli. Yeah.
Kila mechi mnapata nafasi lakini mnashindwa kufunga.
Ndio hivyo kwamba ndio maana kinachochuma ndio hicho. Kinachouma ndio hicho kwamba kama leo sijui, lakini kuna goli tatu nilikuwa naziona za wazi kabisa ambazo tumezikosa.
Dada unalia nini?
Kaka, inaniuma.
Inakuuma nini?
Usinione nalia.
Wamepiga kwenye kichwa.
Hapana. Wametupiga. Sisi tunalia na marefali. Marefali wa Tanzania kama wanatumika vile. Yaani ukweli ni kwamba wanatumika. Afu waache kutumika, watu tuna hasira kali, wasije wakasababisha tukapotea bila kujulikana kaka. Wachezeshe mpira, waache siasa, mpira hautaki siasa. Mimi hapa ni Mtanzania, Mama Samia namchagua mimi kama mimi kwa sababu mimi kwanza ni CCM damu. Lakini inapokuja kwenye swala la mpira, siasa waziweke pembeni, kila mtu ashinde kwa uwezo wake. Wasituumize, sisi tunaumia, nchi ni ya kwetu. Hii nchi sio ya upande mmoja kwamba kuna hawa wanatakiwa kuwa huku, sisi wenyewe mbona ni Simba, sisi ni CCM. Sisi tunawachagua. Mama Samia mimi ni mama yangu, mimi namchagua naenda kupiga, ila kuna watu wanatafuta uchawa kutuumiza sisi.
Sio kama mmefungwa na timu bora.
Hakuna timu bora, timu bora kimataifa mbona haifanyi vizuri kaka? Timu bora kwenye nini? Timu bora kwa hapa Tanzania waliambiwa tutasubiri, basi ngoja tusubiri.
Funga mara 6. Wakufunga mara 6.
Basi imeisha kaka. Sawa, sisi tunakubali, ila wanatuonea. Wenyewe wakifanya kitu wanaona hamna kuwafanya chochote, wanatuonea. Mpira hauendi hivyo.
Wamepiga leo kwenye kichwa.
Sawa, tupige hivyo hivyo.
Kwenye kichwa.
Ila sisi ni wananchi wenye nchi, sisi ndo CCM, sisi ndo watu wa Tanzania. Ila kuna baadhi ya watu wanataka kutumika, waache siasa walete mpira. Mpira ukichezekwa vizuri tutacheza vizuri. Mimi mwenyewe ni mama kama mama, na Mama Samia ndio yuko juu kama kila kitu, naenda kupiga kula pale, ila kuna watu wanataka kuharibu.
Kwa ukubali kama umefungwa na timu bora.
Hamna timu bora, mimi sijafungwa na timu bora. Mimi nimefungwa na timu ya kuungaunga. Ile sio timu bora. Kama ningekuwa Yanga ni timu bora, ingefanya vizuri kimataifa. Sasa timu bora ya Tanzania tu inakuwa timu bora ya hapa. Wanatafutiana furaha kwa nguvu. Hii sio timu bora bana.
Kwa Yanga anatafuta na furaha kwa nguvu.
Hiyo ni furaha tu ya kwa nguvu. Ila tunafurahi, mpira umeisha salama, wachezaji wetu wametoka salama. Sisi ni Watanzania. Oktoba tutaongozana kwenda kumchagua mama yetu, tutapiga kula, ila kuna siku haya mambo yatafika mwisho.
Sawa.